Maxence Melo alijulishwa zaidi ya mara moja. Alijulishwa kwa kupigiwa simu, alijulishwa kwa mazungumzo ya upole, upendo, furaha na yaliyojaa maana kwamba kuna taarifa za upotoshaji katika mtandao wako zinatakiwa ziondolewe kwa sababu ya unyeti wa mwaka wa uchaguzi. Alibembelezwa Melo kwa upendo mkubwa, lakini Melo alikataa. Swali kubwa linaibuka hapa. Alichokifanya Maxence Melo ni ushujaa ama ni ujinga ulionyooka? Katika makala hii tunakwenda kujadili usiyoyafahamu kuhusu kufungwa kwa mtandao wa JamiiForums. Jambo la kwanza, mtandao wa JamiiForums haukufungwa ghafla. Si kwamba mamlaka ziliibuka tu zikaenda zikaufunga. Si kweli. Serikali ilifanya mazungumzo kwa upole, unyenyekevu na upendo kuhusu kuondoa baadhi ya maudhui, si maudhui yote, baadhi ya maudhui, na sababu zinatolewa. Kwanza, huu ni mwaka wa uchaguzi. Taarifa za upotoshaji zinaweza kuleta machafuko, na tumeona maeneo mengine taarifa za upotoshaji zimeleta kashikashi. Miongoni mwa taarifa ambazo zilitakiwa ziondolewe ni ile ya Polepole. Ile ambayo ilikuwa inasema mgodi wa makaa ya mawe RostamAziz aliuziwa na serikali kwa bei ya kutupa. Sasa hii habari si kweli, haikuwa kweli habari hii. Haikuwa kweli habari hii kwa sababu RostamAziz mwenyewe alikuja akaeleza na ushahidi upo kwamba habari hii si kweli. Si kweli kwa maana kwamba RostamAziz hakununua kwa serikali. RostamAziz alinunua katika soko la hisa ambapo mtu yeyote yule angeweza kununua, hata Polepole mwenyewe angeweza kununua kama angekuwa na fedha. Kwa hiyo haikuwa habari ya kweli. Ule mgodi aliuziwa na mtu binafsi. Sasa pamoja na kwamba ni habari ya uongo umeshaweka, wala hakukuwa na adhabu, tu ni kuondoa, lakini Melo hakuweza kuondoa. Badala yake Melo alisema taarifa hizo zimeletwa kutoka kwa Polepole. Na kuna taarifa nyingine pia ilikuwa ya bwana mmoja Chivayo kutoka Zimbabwe. Yeye akasema taarifa hizo zimeletwa kutoka kwa Polepole na nyingine kwa Chivayo. Sasa Polepole pengine ndio tunakuja katika hoja ya pili sasa ambalo hulijui ni kwamba hoja ya pili ambayo hujui kwamba pengine Melo hafahamu nguvu ya mtandao wa JamiiForums. Tunarudi katika hoja yetu ya kwanza. Pengine hajui nguvu ya mtandao wa JamiiForums ama anafanya makusudi. Taarifa inapotolewa na Polepole, inapotolewa na Chivayo, unaposema siwezi kuiondoa taarifa hiyo kwa sababu imetoka kwa Polepole, pengine unakuwa hujui nguvu ya mtandao wa JamiiForums. JamiiForums kuna kipindi inakuwa na watembeleaji zaidi ya milioni 4 kwa siku. Polepole ana watembeleaji wangapi? Kwa hiyo kumbe unapoweka taarifa katika mtandao mkubwa kabisa mahususi wa JamiiForums, unauaminisha umma kwamba habari hii ni kweli. Ikibaki kwa Polepole tutabaki na mambo mawili, kweli si kweli. Lakini inapokuja JamiiForums tunaamini hii habari unakuwa. Kwa hiyo habari kuwa JF maana yake unathibitisha kuwa ni kweli. Polepole akisema uongo, uongo huo ukawekwa JamiiForums, maana yake tunathibitisha kuwa taarifa hiyo ni ya kweli.
Pengine ndio sababu habari hizi zenye utata huwezi kuzikuta katika mitandao mikubwa kama Millard Ayo, Global Publishers na mingine mingi. Lakini jambo la tatu ambalo tunajiuliza hapa, pengine Maxence Melo anachanganya mambo. Ukimsikiliza kwa makini Maxence Melo, yeye anadhani serikali haiipendi JamiiForums, lakini ukweli ni kwamba kinachokataliwa sio JamiiForums, kinachokataliwa ni maudhui ya uongo. Sasa hapa tutajadiliana. Mataifa yote duniani yanapiga vita taarifa za upotoshaji. Naenda Marekani, naenda Uingereza, naenda Ujerumani, naenda Italy, naenda China. Taarifa za uongo zinapigwa vita, misinformation. Hata katika mtandao wa YouTube kuna taarifa wakati mwingine YouTube wenyewe hu take down, huweza kuondolewa. Kwa hiyo dunia nzima inapambana na taarifa za uongo. Sasa pengine Melo yeye anadhani kinachopingwa ni JamiiForums. Hapana, kinachopingwa ni taarifa za uongo, taarifa za upotoshaji. Na hakuambiwa funga JamiiForums, aliambiwa futa taarifa ya uongo. Yeye msikilize anavyosema. Anasema namnukuu Melo, anasema wanatunyonga kwa kamba, kwamba akimaanisha kwamba wabunifu ndani ya nchi ya Tanzania wananyanyaswa, wananyongwa kwa kamba, wanaonewa, hawatendewi haki. Lakini anataja mataifa kama China, anasema mataifa haya yamehamasisha ubunifu na yanathamini vitu vya ndani. Ndio tunakuja kuongeza hoja hapo kwamba China ni kweli inahamasisha ubunifu wa ndani. Ni kweli China inahamasisha sana ubunifu wa ndani na inasisitiza sana mitandao ya ndani. Lakini hoja ambayo anailuka Melo, anashindwa kufahamu kwamba mitandao yote ya ndani iliyoko China, serikali ina mkono wake ama inayasimamia yale maudhui. Na sababu ya Uchina kuondoa mitandao hii mingine ni ili iweze kusimamia maudhui yake. Serikali yetu sisi haijafanya hivyo, haijafikia hatua hiyo, wala haitaki kujua nini kinafanyika. Lakini habari hii tumeiona wote, huu ni uongo, ondoa. Lakini kwa serikali ya China mitandao yote iko chini ya usimamizi wa serikali. China kuna mitandao kama kuna Youku, kuna Douyin, kuna Bilibili, ambayo mitandao hii ni kweli ni ya wazawa, lakini tunajiuliza kuna mtandao hata mmoja unaweza kuambiwa na serikali Communist Party kwamba futa habari hiyo ikaweza kuondoa Douyin, Youku, Bilibili? Hakuna. Kwa hiyo lazima tuelewe hapo sasa. Lakini jambo jingine ambalo hulijui kuhusiana na ufungwaji huu wa mtandao wa JamiiForums na Maxence Melo mwenyewe, sema Melo anapendelewa sana na serikali, pengine kuliko mmiliki yoyote wa mtandao nchini Tanzania. Melo anapendelewa sana mpaka hata sisi wengine tunashangaa. Wasemaji zaidi ya watatu wa serikali wamewahi kutembelea ofisi za JamiiForums. Sasa huu ni upendeleo mkubwa mno na heshima ambayo amepewa. Mimi Mwalimu Makoba naweza nikalalamika, mimi sijawahi kutembelewa hata na mfagiaji wa serikali, mfagiaji wa serikali hajawahi kunitembelea. Lakini Melo ametembelewa na wasemaji wa serikali zaidi ya watatu, achana na viongozi wengine ambao wamempa heshima hiyo. Kwa hiyo anapendelewa sana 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 na serikali. Sasa jambo la tano ambalo tunaweza tukazungumza hapa, pengine hatuna uhakika, lakini kwa matendo yake, kwa tunachokiona, pamoja na yote yanayofanyika kwa bwana Maxence Melo, hatuna uhakika, lakini kwa matendo yake, kwa tunachokiona, Melo ana victim mentality.
Nimezungumza kwa kimombo. Ana hali ya kuona kwamba anaonewa. Yeye kwa kila jambo anaona anaonewa. Kwa umombo ni victim mentality. Melo analaumu wengine kwa kila jambo, hata kwa makosa yake mwenyewe. Kulikuwa na ugumu gani kufuta content? Nitauliza swali ambalo nilianza nalo mwanzo. Umeambiwa habari hii ni ya uongo, ifute kwa kubembelezwa. Tafadhali ifute bwana, ni uongo. Tuko katika kipindi kigumu, kipindi cha uchaguzi, lolote linaweza likatokea. Futa habari hii ya upotoshaji. Hajafuta, na hajafuta akiwa anafahamu kabisa kwamba kutokufuta kutamfanya sasa afungiwe, lakini hakufuta. Matokeo yake mtandao umefungwa. Sasa ukiufungua, ukiambiwa tena ufute, ukikataa tena manake utafungwa tena, mwisho wake itakuwa nini? Ndio sababu tuliuliza, huu ni ushujaa ama ni ujinga ulionyooka? Sasa hii ni victim mentality. Analaumu wengine kwa kila jambo, hata kwa makosa yake mwenyewe. Ilikuwa ni jambo jepesi tu la kufuta, nchi iendelee kuwa na amani. Sasa pengine Maxence Melo ili aweze kuuendesha vyema mtandao wa JamiiForums ambao unapendwa sana na serikali na unasaidia sana, mtandao mkubwa kabisa ambao nchi inaweza ikajivunia, ni kupishana tu kidogo na kutokuelewa kwa bwana Maxence Melo, kudhani kwamba anaonewa, ili hali sisi tunaona anapendelewa sana. Yeye anatembelewa mpaka na wasemaji wa serikali. Melo aache mambo haya. Kwanza aache kulalamika, aache kulaumu wengine, lakini aache kukataa kutimiza wajibu. Ana wajibu wa kufuta habari ya uongo, lakini aache kudhani kwamba hakuna mabadiliko wala kudhani kwamba hawezi kubadilisha mambo. Anaweza kubadilisha mambo, anaweza kufanya jambo. Anapendwa sana na anapendelewa sana na hakuna anayemuonea bwana Maxence Melo. Lakini mwishoni Melo anaonya, anasema kwamba wale mnaoshangilia leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo hatushangilii, lakini tunajaribu kushauri. Jambo lililotokea kwa bwana Maxence Melo, jambo lililotokea lilikuwa linazuilika. Alikuwa na uwezo wa kufuata maelekezo halali kabisa. Pengine Melo kwa nini anafanya haya? Tumetaja hoja zilizopita, lakini twende kwenye hoja ambayo inaweza ikaonekana na wengi, pengine vifungu vya kisheria. Sheria haisemi hivyo, sheria haisemi hivi, sheria haisemi hivyo, sheria haisemi hivyo. Busara, tumie busara. Panapokuwa na utata wa kisheria, tutumie busara. Huu mwaka wa uchaguzi, mambo yataharibika, vurugu zitatokea. Tusikilize bwana wewe, tutumie busara zaidi kuilinda nchi yetu. Tutumie busara zaidi katika kuendesha mambo yetu, tutumie busara zaidi. Kwa hivyo hayo ndiyo ambayo nilitaka kukujuza yaliyotokea. Asanteni sana.